Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Majibu yakinifu kwenda kwa mshia aitwaye Hemed Jalala kulingana na vitabu vya kishia vilivyojaa na vilivyo vya kutosha kuonyesha mashia mafundisho yao yanahalalisha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Lakini cha kushangaza, mshia aitwaye Hemed Jalala alipokuwa mbele ya wafuasi wake akasema ya kwamba mashia wanatuhumiwa na tukio la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, na akanukuu maneno aliyenukuu ya huyu Al-Baqir kujaribu kuonyesha mashia kwamba ni wanasingiziwa jambo hilo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Sasa tunaenda kumletea yakinifu ya majibu kutoka kwenye vitabu vya kishia vikitoa ushuhuda kwa dini ya ushia inavyojiaminisha ni halali kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Tujaribu kumsikiliza namna alivyokuwa amewaambia wale wafuasi wake, ima kwa kutokujua ama kawadanganya kupitia ule mfumo wa dini ya ushia inayesema inatakia. Msikilize.
Hao mashia wanaotuhumiwa, Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoulizwa swali kuhusu masala haya, akaulizwa na nyinyi mnafanya? Akasema sisi ni ahlul bait la nafaalu dhalika, sisi ni hatufanyi hayo mambo.
Kwa maelezo hayo sasa twende tuone kitabu cha kishia kiitwacho Wasailu Shia, ambapo ni mjilidi wa 14 ukurasa 102. Tazama, kumewekwa mlango hapo, nasema babu adami taharimi watu zawjati wasurriya fi duburi, kwamba hakuna uharamu wowote kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Mlango umewekwa special kwenye kitabu hiki cha kishia kiitwacho Wasailu Shia. Kama haitoshi, nikulete kitabu kingine kiitwacho Fiqhu Sadiqi cha Said Muhammad Sadiqi Ar-Ruhani katika mjalidi wa 21 76 ukurasa, anakuambia dhahaba ulamauna ila karahati itiyani nisaa fi adbarihinna wa annahu laysa bimuharramin, wamekwenda wanaochuoni wa kishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni swala la makuruhu tu, wa annahu laysa bimuharramin, na jambo hilo si haramu. Yani kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile katika mafundisho ya mashia ni jambo ambalo sio haramu, ila ni makuruhu tu. Maelezo haya yanasemwa kwenye kitabu cha Kishia Fiqhu Sadiq mjalidi 21 76 ukurasa. Sasa sijui mshia aitwa Hemed Jalala alivyokuwa akiwaambia wafuasi wake wale ni kuwadanganya kwa kutumia imani yao ile kishia ya takia, au hajui vitabu hivi vya kishia vilivyothibitisha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Nadhani tumuongezee nafasi nyingine ya kipengele alichokitumia cha Al-Baqir, msikie tena.
Hao mashia wanaotuhumiwa, Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoulizwa swali kuhusu masala haya, akaulizwa na nyinyi mnafanya? Akasema sisi ni ahlul bait la nafaalu dhalika, sisi ni hatufanyi hayo mambo.
Umemsikia akisema ya kwamba Al-Baqir alipoulizwa, je, mnaruhusu kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile? Kwa jinsi alivyowapa majibu wafuasi wake ni kwamba jambo hilo hawezi kulifanya, na ni watu katika Ahlul Baiti ndio chanzo cha kukataa kufanya jambo hilo. Sasa hicho hicho kitabu cha Fiqh Sadiqi 21 mjalidi 76 ukurasa chini, katika moja ya maimamu wa Kishia wanayedaiwa ni maasumu wasiyokosea, alipoulizwa kuhusiana na jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, sikiliza majibu aliyotoa. Anasema hivi, anasema anil Imami Sadiq alayhi salam ani rajuli yati almar'ata fi duburia, kuhusiana na mtu ambaye anamuingilia mwanamke kinyume na maumbile, aliulizwa swala hilo. Kala, imamu huyo ambaye anadaiwa ni maasumu katika hao maimamu wanayodaiwa na mashia, majibu aliyotoa ni kusema la baasa, jambo hilo si tatizo, si baya, halina shida kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Majibu haya anayatoa imamu katika hao maimamu wa kishia wanayodaiwa ni maasumu, ingawa ni imani ya kimchongo kwa mujibu wa vitabu vyao vilivyoweza kuthibitisha hilo. Siku za usoni italeta mada hiyo. Lakini pia mshehe aitwaye Hemed Jalala na wafuasi wake jumla, rejeeni kitabu cha kishia kiitwacho Jami wa Hadithi Ashia, nenda katika mjeledi wa 20 217. Moja katika maimamu kishia anayedaiwa ni maasumu wasiyokosea aliulizwa, saaltu aba Abdillahi ani rajuli yati almar'ata fi dubriha, qala, alisema la ba'asa, hakuna tatizo lolote, idha radiyat, pindi atakaporidhia huyo mwanamke kuingiliwa kinyume na maumbile, akiridhia mwanamke huyo hakuna tatizo lolote, wafanye tu jambo hilo. Majibu haya anayatoa imam katika hao maimamu wakishaona daiwa ni maasum kwenye kitabu cha kishia kiitwacho Jami wa Hadithi Shia, Katika mjeledi wa 20 217. Mshia aitwaye Hemed Jalala. Hivi kwa maelezo hayo, hebu jisikilize kwanza.
Hao mashia wanaotuhumiwa Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoulizwa swali kuhusu masala haya akaulizwa, na nyinyi mnafanya? Akasema sisi ni ahlul bait la nafalu dhalika, sisi ni hatufanyi hayo mambo.
Jinsi ulivyosema namna hiyo, vitabu hivi vya Kishia ulikuwa unavijua ama huvijui? Au ulikuwa umewadanganya watu wale ambao ni wafuasi wako kupitia imani hila ya taqiya ili wakaendeleze utamaduni wa kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, baada yake ukawatapakaza na ukawachafua hao Ahlus Sunnah wal Jamaa kudai ya kwamba wao ndio wanaruhusu kwenye vitabu vyao kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, ingawa si sahihi, kama utakavyoleta audio zifuatazo mbele yako kwenye kujibu eneo hilo. Kama haitoshi, nikuletee kitabu kingine sasa cha mshia aitwaye Al-Khumaini, ambaye ni muasisi wa nchi ya Irani, anayetoa ushuhuda jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile kwa mujibu wa mafundisho ya Mashia ni jambo ambalo halina uharamu. Nukuu kwenye kitabu cha mshia huyu aitwaye Al-Khumaini kiitwacho Tahrirul Wasila, juzuu ya pili, ukurasa 241, masala ya 11, anasema al-mashhuru al-aqwa jawazu watu az-zawjati duburan. Kauli ambayo ni mashuhuri yenye nguvu katika mafundisho ya Mashia ni kujuzu kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Na akaenda mbele akasema itakuwa na ukaraha zaidi ikiwa hajaridhia mwanamke huyo, kwa maana akiridhia sasa mwanamke huyo ukaraha utaondoka. Maelezo haya anayatoa ni muasisi wa nchi ya Irani aitwaye Khomeini, kuonyesha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni jambo linalokubalika, linalofundishika katika dini ya Ushia. Sasa mshia uitwaye Hemed Jalala, wafuasi wako hawa uliokuwa unawaambia kwamba mashia hawana tamaduni hiyo, wewe hapo mshia uitwaye Jalala na huyu muasisi wa nchi ya Irani aitwaye Khomeini, tumzingatie nani? Wafuasi wako wamzingatie yupi? Wamwelewe yupi? Waweze kushikilia hoja ipi? Ikiwa muasisi wa nchi Irani anatoa ushuhuda ya kwamba kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ni jambo linafaa katika mfumo wa mafundisho ya dini ya Ushia. Kwenye kitabu chake Tahrirul Wasila mjeledi wa pili 241 ukurasa. Wewe mshaitoa Hemed Jalala, wewe umesema ya kwamba tamaduni ya kuingilia wanawake kinyume na maumbile kwa Mashia halipo na vitabu vipo zaidi ya hapo. Hebu ngoja nikupeleke kwenye kitabu kingine cha Al-Istibsar cha Kishia pia, na chenye kinachoonyesha Mashia kuwaingilia kinyume na maumbile wanawake ni mafundisho ambayo yanakubalika katika hao Mashia. Kitabu kiitwacho Istibsar juzuu ya 3 ukienda 243 ukurasa. Alipoulizwa moja katika maimamu wa Kishia wanayedaiwa ni maasumu hawakoseagi maimamu hao kuhusiana na jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, sikiliza majibu yalivyokwenda kwamba an itiani rajul almar'ati min khalfiha fi dubriha faqala, akatoa majibu imamu kuhusiana kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile ya kwamba ahallatha ayatun min kitabillah, jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile limehalalishwa na aya iliyo kwenye Qur'ani, na ikanukuliwa aya hiyo mbele hapo inasema hivi, pale aliposema Lutu kuambia wale watu waliomfikia haula ibanati hunna atharu lakum. Aya hii imamu huyo wa Kishia anayedaiwa ni maasumu ndio anatolea dalili ya kwenda kuhalalisha kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Hasa mshia huitwa Hemed Jalala. Hombo jaribu kujisikiliza kwa maelezo haya uliyozungumza, tukupatia nafasi kwanza.
Hao mashia wanaotuhumiwa Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoulizwa swali kuhusu masala haya akaulizwa, na nyinyi mnafanya? Akasema sisi ni ahlul bait la nafalu dhalika, sisi ni hatufanyi hayo mambo.
Hajitathmini kwa maelezo hayo, na hawa vigogo niliokunukulia wa Kishia ambao mnadai ni maasumu wasiokosea, waliwajibu watu wa wafuasi wao kipindi hicho kwamba inafaa kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Alafu pia jipime kuhusiana na mshia ambaye ni muasisi wa nchi Irani aitwaye Khomeini kwenye kitabu chake Tahrirul Wasila kama tulivyonukuu ndani ya mjeledi wa pili 241 Kulingana na confidence na uwezo lakini pia na uzoefu aliyokuwa naye mshia huyu mwenye kitabu hiki aliyesema ni halali kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile kwa mujibu wa mafundisho ya Mashia, na akayaandika kwenye kitabu chake cha Tahrirul Wasila juzuu ya pili 241. Jipime wewe mshia uitwaye Ahmed Jalala, wafuasi wako wamzingatie mshia yupi ambaye ni wa kutegemewa na ni mtu mwenye hoja kwao, muasisi wa nchi Iran Khomeini au mshia wa Kitanzania uitwaye Ahmed Jalala, ambapo umezungumza bila kuthibitisha hayo maelezo ameyatoa kwenye kitabu gani ya kudai kwamba mashia muwaingilie wanawake nyuma na maumbile. Au wazingatie imamu wa kishia katika mnaodai ni maasumu aliyemjibu moja katika wafuasi wa kipindi chake ya kwamba ni inafaa kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Hii ni kuonyesha ima ulifanya takia kuto kuambia ukweli wafuasi wako pale ulipokuwa unazungumza hoja hiyo, na ukaihamisha kutoka kwa mashia ukawapachikia sifa mbaya Ahlusunna wal Jamaa, kudai ya kwamba wale maimamu wanne wapo waliohalalisha eti kuingilia kinyume na maumbile katika hawa Ahlusunna, na ukapiga mfano uliopiga kwamba nyumba ikiwa na vyoo basi angalia na ya mwenzie. Hasa twende tukuthibitishie kwenye video ya pili kuonyesha Ahlusunna wal Jamaa katika hao maimamu uliowataja wote wameharamisha jambo hilo la kuwaingilia kinyume na maumbile wa wanawake. Alafu utajiuliza uliwasingizia ama uliyetoa maelezo hayo kwenye Ahlusunna wal Jamaa wa aina gani kwenye hayo madhehebu manne. Naam, tuishie hapa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.